Watoto chini ya umri wa miaka 5 zaidi ya 100,000 kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza wanatarajiwa kupatiwa chanjo ya nne ya ugonjwa hatari wa polio ili kukamilisha dozi kamili. Akizungumza katika kikao cha kamati ya maandalizi ya chanjo hiyo, katibu tawala wa wilaya ya Nyamagana Alfred Jonas kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi amesema zoezi hilo linatarajiwa kuanza Disemba mosi hadi Disemba 4. Amesema wataalamu watakaoendesha zoezi hilo watapita nyumba kwa nyumba, stendi ya mabasi, nyumba za ibada, shule pamoja na kwenye mikusanyiko ya watu.
Maandalizi ya kuanza mzunguko wa 4 ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 4 mwezi wa 12. Tunatarajia kuchanja watoto 119,815 kwa watoto wale wale wa kuanzia miaka miezi ni mwezi 0 kwa maana mtoto aliyezaliwa leo mpaka miezi 59 kwa maana mtoto ambaye yuko chini ya miaka 5. Ili tuwe na mafanikio, lazima tufanye maandalizi vizuri, tuendelee kuwaelimisha wananchi umuhimu wa chanjo hii ya matone ya polio, tuandae pale pote tunapotarajia kufika kwa ajili ya kutoa chanjo, kwa maana makundi mbalimbali, maeneo mbalimbali, shuleni, vituo mbalimbali, kwa maana mabasi na maeneo yote ambapo tunatarajia kufika. Lakini viongozi hasa walioko huko chini ambao wanakaa na jamii, ndio maana hapa kuna wawakilishi wao wachache, kwa maana waheshimiwa madiwani, hawa ndio wanawakilisha wananchi, na wao watashusha kwa waheshimiwa wenyeviti ambao wako karibu zaidi na wananchi. Wapo viongozi wa vyama, bila kusahau Chama cha Mapinduzi, kwa maana yote haya yanayotekelezwa ni kwa maana ya maelekezo ya ilani. Viongozi wetu wa dini ambao kimsingi wanahusika na kundi kubwa zaidi la watu, lakini kwa namna ambavyo wao wanazungumza na wananchi, sisi tunaita wananchi, wao wanaitwa waumini, lakini lugha yao kwa wale hao tunaoita wananchi, wao ni waumini, wao wanasikilizwa vizuri zaidi, ndio maana tunawashirikisha. Kwa hiyo timu hii yote kwa pamoja tukienda, ni matumaini kwamba tutafanya vizuri kuliko tulivyofanya katika mzunguko wa tatu na mizunguko mingine iliyopita. Niwaombe tu timu, kama ambavyo mmefanya vizuri, tukafanye vizuri zaidi.
Kwa upande wake, mratibu wa chanjo hiyo kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza Dr. Makubi Gondole ametoa rai kwa wazazi kuhakikisha wanatoa watoto wao kwa ajili ya chanjo hiyo muhimu kwa maisha ya mtoto na watoto wengine.
Lengo la kampeni hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wenye umri chini ya miaka 5 wanapata chanjo ya polio kwa ajili ya kuwaongezea kinga katika miili yao kufuatia kuwepo kwa milipuko ya ugonjwa wa polio katika nchi jirani za Malawi pamoja na Msumbiji. Ili kukamilisha mtoto aweze kupata dozi kamili, anatakiwa kukamilisha dozi 4 kwa mizunguko ambayo imewekwa kufuatia kuwepo kwa mlipuko. Kwa hiyo hii tunaenda dozi ya raundi ya 4, na kama tutafanikiwa kumfikia kila mtoto, maanake kwamba tutakuwa tumejiweka katika mazingira ambayo ni salama zaidi. Mtoto ambaye hajachanjwa ni hatari kwake yeye mwenyewe, lakini vile vile ni hatari kwa watoto wenzake wanaomzunguka katika jamii.
Mimi ni Oscar Mihayo wa M24 Online TV.